Na umejisikiaje kupata hiyo gari?
Inabidi ndio mimi nijisikia faraja.
Ni gari ya ndoto yako Alphard, kwa sababu hata ulivyoipokea pale ulikuwa ni mtu ambaye ni mwenye furaha, lakini pia pengine labda watu walikuwa wanajiuliza maswali katika story zenu tu mnazopiga, labda Alphard ni gari ambayo labda ulikuwa ukiitaja sana kutokana na kazi zako. Unajua wewe tena ni board na sometimes unakuwaga una mabodi wengine, unaelewa safarini huko kwenye my event tumeona Alphard ikiwa inakuja inasaidia kazi yako, so labda ilikuwa ni ndoto yako katika story, ikabidi bosi wako Diamond Platnumz akukabidhi kile ambacho wewe pengine ulikuwa unakiongelea sana.
Hamna wala kwanza mimi kiukweli katika maisha yangu sikuwa na ndoto kama siku moja nitakuja kumiliki gari kiukweli. Yaani ilikuwa kama surprise kwangu. Na kingine ukiwa na familia, gari ambayo inaweza kumiliki familia yako ni Alphard ambayo inaweza kuchukua watu wengi. Mimi na watoto wawili na mke, na juzi juzi nimetoka tu supermarket na na request. Kwa juzi nilivyopost Insta story nikaona Biggie ameangalia Insta story. Labda nikashumu maybe alivyoona ile Insta story juzi, Onesmo katoka na wanaye ameenda supermarket na akijua kabisa Onesmo ana usafiri. Akaona hapa nikimpa hii itamsaidia kutokana na familia alikopo nayo.
Okay.
Katika story zenu amewahi kuwa anagusia hicho kitu kwamba kuna siku labda anaweza akaja kukupa gari, au ulishawahi kumgusia kwamba unatamani kumiliki gari?
Kwenye story.
Sijai kumgusia kwanza.
Na hata washikaji pembeni mnavyoongea nao
Washikaji hamna.
hawakupenyezei, maana umesema unaongea na jopo.
Sitapiga stori za kawaida tu kudaeleza hapa na pale, si unajua?
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.